Takwimu hizo zimetolewa na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu UNFPA, ambapo limesema wasichana wengi wenye umri wa miaka 13 hadi 19 wanakabiliwa na changamoto nyingi, ambapo asilimia 42 ya wasichana wameanza kuwa wazazi wakiwa hawajahitimu elimu ya msingi, huku likiitaka serikali kuwekeza zaidi kwenye elimu na huduma za afya.
Lakini kwa sasa hivi tunatarajia kwamba tunakaribia kufikia watu milioni 50. Na kati ya hao zaidi ya nusu wako chini ya miaka 18. Kwa hiyo sasa ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu na kiasi cha watu waliopo ni kwamba inaenda sambamba na jinsi mgawanyo wa watu ulivyo kwa Tanzania.
Kwetu sisi tunaona kwamba nchi yetu ya Tanzania kwa mwaka huu ina idadi kubwa sana ya vijana ambayo haijawahi kutokea, ambayo vile vile inawezekana isitokee tena katika maisha ya hii nchi tena. Kwa hiyo hii inaweza ikaangaliwa kama changamoto kama tusipochukua hatua stahiki. Lakini tukichukua hatua stahiki, hii inakuwa ni fursa nzuri sana ya kuleta maendeleo katika jamii yetu.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.